Kama ataniua. So ya siku ya pili ilikuwa ni kunyongwa. Msee bana, nilinyongwa bana. Ih, mi bana mazee. Unajua ushaikaa na mtu mwenye amezoea kukaanga peke yake kwa bedi. Alafu umeingia na yeye. Anakaa hivi anapenduka na kupiga ngumi. Anakaa hivi, mi nilipigwa mateke na mangumi msee. Nikitoka hapo tu ninakumbuka nilienda hospitali direct. Daktari akaniandikia shindani, enda udungwe shindani, like it's so dangerous.
Ngoja.
Nilikuwa nimefura msee.
Katwitwi TV Official, bringing people together.
Karibu sana Katwitwi TV Official. Mke wa mwindaji hanyoi sehemu nyeti. Mke wa mwindaji hanyoi sehemu nyeti. Mpaka mwindaji ambaye ni bwana yake arudi. Tafakari ya babu. Karibu sana.
Asante sana.
This is Katwitwi TV Official.
Ah, asante sana. Hapa ni nyumbani.
Nyumbani.
This is home.
Face this camera. Sema Katwitwi TV
Katwitwi TV Official.
Official.
Hapa ni mtaa.
Waambie wa subscribe bana.
So manzee, unajua YouTubers manzee, the only way you can reward us our effort, mi naambianga wasee plainly na ukweli, is through subscribing to the channel. We have our great man here. Please support, finya subscribe na tafadhali watch our videos manze.
So ya leo inaitwa Dark Room.
Kabisa.
Dark Room.
Yes.
Ya kwanza tuambie jina yako, unaitwa nani, umetokea mtaa mgani bana, na unafanya kazi gani?
Yeah man. Mimi kwa majina, nani anijui by the way? Smarter. Ninakuanga pale Taifa Television leo. Mimi pia ni mambo ya content creation na natokea mtaa inaitwa Kunji. Kunji Big City Eldoret. Na nafurahia kukuwa hapa.
Thank you so much. Umesema uko na television inaitwa Taifa Television.
Yeah.
Kind guys, you can go on all the platforms. Check Taifa Television, utapata huyu msee, utapata content zenye huyu msee anapiga. So, tuanzie pale. What really happened?
Yeah man, so this lady was but it was very unique relationship. Unique in this way that she was older than me. So dating a person who is older than you, not just few years, but 5 years gap.
So the lady was 5 years older.
Older than me. Yeah, and first of all, when we met, I thought she was young because the way alikuwa anakaa, nikajiambia huyu ni mtu mdogo.
So kwa hivyo unamaanisha kwamba mwili yake
Mwili yake ilikuwa ni ndio ni mkubwa, lakini unajua kuna ile the way mtu anakaa, unaona huyu mwili ni kubwa, lakini utaona tu huyu ni mtoto. Lakini kumbe ni mzee. So alikuwa 5 years older than me. Yeah, exciting relationship. Yeah, and wanasemanga that wacha life ikuwe mysterious. Never judge anything. So I decided to tuendelee na safari, tuone ni nini itatokea hapo mbele. Yeah, so we here in Kenya, si kama kwengine huku Kenya kunanga formula ya kudate. Hii is all about personality ya msee. Hakunanga stages, sijui nini, talking, sijui nini. You can come from talking stage up to mmeshaanza kudate kabisa. Yeah. So there is not, so it was a very, ilikuwa ni muda mfupi sana before now sasa tulikuwa tumegel pamoja. Yeah, and finally we had gelled. Wakati tumegel sasa kabisa, that's where now the misery started. We started to unpack the misery. Yeah.
So umesema ya kwamba ile wakati sasa mliamua sasa mambo wacha iende to the next level. That is now where you started drawing the line.
Yeah.
Right?
Yeah.
Kwani ni nini kilifanyika?
So when people, you are from different generations, kuna ile mambo ya different culture. Yeah, unajua saizi mtoi mnyali hawa toi unaona wa 20 years and some people like us, we are different.
Sisi tulilelewa enzi ya kina Papa Shirandula nini. These children now they are native, digital native. You know, their perspective of the world is so different. Yeah, so from there now sasa we started now kuhave ile differences za culture. Vitu zenye anataka mimi sipendi. So sometimes hata nilikuwa najilazimisha we are going for a date. Things zenye ananiambia tufanye like, hey manze, they are old things manze.
Nagaubaga. Inafaa utuambie kwani what really happened. Yenye uliona, for instance kama ni culture, dating pale, kwani what really happened?
So you know, first of all, what happened is tulikuwa tumeenda date mahali fulani. So what happened ni ati huyu dem alikuja na mabeste zake.
A date ya kwanza?
Yeah, it was not really the first one. Ilikuwa tumesonga songa kidogo. Yeah, but alikuja na mabeste. Alikuja, nakumbuka alikuja na kuzo yake.
Ehe, mdem ama mchali?
Akakuja mdem.
Ehe.
Akakuja tena na I think best yake. All of them walikuwa ni madem.
Wangapi?
Walikuwa around one, two, walikuwa watatu. Now tunaleta total number of four people plus me five.
Watatu. Four people. Five.
Yeah.
Na no, ilikuwa kwa hoteli?
Yeah, it was ilikuwa kwa hoteli.
So hiyo kitu uliona ni vibaya.
Niliona ni awkward because unajua when you are dating manze you need to have a private conversations. You know, it's not a conference manze. Dating is not conference penye now every move yenye una make unasikia mtu huyo best yao ana comment.
So they were commenting on every move.
Kila kitu tu manze. Ukienda hivi tuseme nakumbuka kuna time huyu dem akikunywa ka juice pale. So ikamwagika. So mi nikachukua serviette kumpanguza hivi.
You're trying to be a gentleman, you're trying to be romantic.
Nasikia wanaanza a gentleman, romantic, yeah.
Yeah.
Nasikia mademu wanaanza kusema oh. So ni hiyo kitu bana, unajua mi like si kufeel comfortable. Yeah, natakanga tu yani a private life hivyo hivyo. Ati, oh, you know, she's your type sijui nini nini. Ah, hiyo yeah.
That was a turn off to you.
Ah, it was a big turn off manze.
Ehe.
Yeah.
Katwitwi TV Official, bringing people together.